Endelea kutambua uwepo wa Dr. Maimu naye yuko hapa, inakuwa ni jambo zuri. Wanafamilia, tunaomba tuwaelekeze familia kuhusiana na zile costa pale nyuma, K4 Security.
Kwako ni sawa ila nabaki peke yangu.
Ndio tunamaliza maliza. Ukimaliza kuaga basi tafadhali angalia namna gani ya kusafiri kuelekea makaburini. Ukimaliza kuaga haina haja ya kuanza kuzungumza na watu wengine, badala yake wote kwa pamoja tuelekee makaburini kusindikiza sasa ile safari ya mwisho ambayo Fred Kiluswa ndo anaenda kutumbukia pale chini. Asante.
Mapenzi yangu.
Asante, asante DJ. Sasa wale wenye kamati ya jeneza tunaomba wakati familia inamaliza tujikusanye vizuri kwa ajili ya namna ya kuratibu zoezi hilo. Wakati huo familia inamaliza kwenda kuaga, basi ile kamati inaongoza swala zima la jeneza. Nafikiri tuanze kujipanga sasa vizuri, ili tukimaliza hapo basi jeneza lifungwe, anayejulikana pia kubeba msalaba atatoa, na sisi wengine tujiandae kwa ajili ya kubeba jeneza tukiwa tayari kuelekea makaburini. Hivyo wakati wanafamilia wanajiandaa kumaliza, niombe ile kamati ikiongozwa na Mangushi namuona pale, tuweze kujipanga vizuri. Mike Sangu, tuweze kujipanga vizuri ili eneo, kwa sababu familia ndio watu wa mwisho kumaliza zoezi hili la kuaga. Asante DJ, tuendelee na nyimbo za
Dada. Dada. Ndio.
Wakati huo pia kwa nafasi hii niendelee kuishukuru kamati nzima ya maandalizi, kamati ambayo ilifanya kazi toka msiba huu unatokea kuanzia nyumbani, lakini pia imekuwa ikishirikiana na familia kwa ngazi zote. Kamati ilikuwa ikiongozwa na mwenyekiti Ignace Mkindi, William Mtitu, Adam Juma yuko hapa, lakini naona kamati wengine ambao wanaweza kuratibu zoezi zima mpaka hivi tulivyofikia leo. Hakuna namna nyingine zaidi, Mwenyezi Mungu atawalipa kina Singo Mtambalike. Nashukuru kwa huduma nzuri toka hospitali. Tunamshukuru sana pia Irene Uwoya kwa zawadi yake hii ya jeneza ambalo leo ndio linatumika kumwaga mpendo wetu. Halikadhalika Singo Mtambalike kwa itifaki yote hospitali, kuanzia nguo, marehemu kuveshwa, kutolewa na mpaka hapa amefika leo. Kamati zote kwa niaba ya mwenyekiti Ignace Mkindi tunasema asanteni sana, hata zile kamati ndogo ndogo. Tuna nafasi hii kuendelea kuwashukuru pia kina Aunty Ezekiel, Mariamu Ismail, Jerika pamoja na Mzee Makatu kwenye zoezi zima la uratibu wa michango. Asanteni sana na tuendelee pia kuwa pamoja. Ndugu zetu wa K4 Security na ndugu zetu wa Protocol, tunaomba tuwe makini hapo. Familia sasa ndio inamaliza kuaga na aliyelala hapo ni Fred Gordon Kiluswa ambaye kimsingi hatutamwona tena baada ya leo. Hivyo basi DJ, tuendelee kutuburudisha na nyimbo za maombolezo vizuri. Baada ya hapo wote tuelekee makaburini sasa. Tuna nafasi hii pia kuendelea kumshukuru ndugu yangu my brother MC Garabi kwa kazi nzuri ya kiitifaki. Lakini pia tumshukuru Maxini wa Dr. Cheni kwa kazi nzuri.
MC Garabei after this. Nadhani kule pia kule. Mwanga wa safari yako na namna ambavyo umeondoka inaweza isiwe hadithi, ila hadithi pekee itakayotuumiza hapa leo ni vipi tutakuona tena ukiendelea kulijenga taifa kupitia kipaji chako ulichopewa na Mungu. Mfano mwanagezi aivishai utondoti mithili ya chukwae kwa utosi. Hadithi ya maisha yako naiona mapema mno kuiandika, lakini mara baada ya kupokea simu kutoka kwa kaka yangu William Mtitu pamoja na Singo Mtambalike, basi nikasema hakuna namna, wacha leo Watanzania wakasherehekea maisha yako ya mwisho kupitia makala hii yenye hadhi na ubunifu mkubwa. Mwaka 1992 katika kijiji kilichoitwa Mwanalumango kilichopo Karawe mkoani Pwani, zilisikika ngoma zikipigwa, vibwebwe vikafungwa, lakini wachezaji nao wakacheza. Kumbe ilikuwa ni furaha kubwa kwa kabila la Wakinga kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi nzuri ya kijana wao mpendwa aliyetunukiwa nuru ya upendo isiyo na shaka ndani mwe. Sasa basi, kupitia makala hii, huyu hapa kijana aliyeumaliza mwendo kama mfano ngarawa iliyotoboka katikati ya maji, Fred Gordon Kiluswa. Fred Gordon Kiluswa alianza elimu yake msingi katika shule iliyoitwa Bunge Primary School iliyopo Posta, lakini baada ya kumaliza akajiunga na elimu ya sekondari katika shule iliyoitwa Kent Secondary School. Lakini vipi tuendelee kuutafuta mwanga ulio gizani ilhali aliye nao kauzima? Ama kweli siku zote mipango mikubwa haikamiliki kwa jitihada ndogo. Ni kweli tulipambana kuhusu wewe, tukasaidiana kuhusu wewe, na tulipohitaji kushauriana pia tulishauriana kuhusu wewe, lakini mwisho wa siku tukasahau nguvu tulizonazo hazizidi kudura za Mwenyezi Mungu. Nenda mpambanaji, nenda jasiri, lakini nenda Fred Gordon Kiluswa, kijana ulioondoka wakati bado utamu kipaji chako hatujala tukashiba. Mwanga wa safari yako na namna ambavyo umeondoka inaweza isiwe hadithi, ila hadithi pekee itakayotuumiza hapa leo ni vipi tutakuona tena ukiendelea kulijenga taifa kupitia kipaji chako ulichopewa na Mungu. Mfano mwanagezi aivishaye utondoti mithili ya chukwae kwa utosi. Hadithi ya maisha yako naiona mapema mno kuiandika, lakini mara baada ya kupokea simu kutoka kwa kaka yangu William Mtitu pamoja na Singo Mtambalike, basi nikasema hakuna namna, wacha leo Watanzania wakasherehekea maisha yako ya mwisho kupitia makala hii yenye hadhi na ubunifu mkubwa. Mwaka 1992 katika kijiji kilichoitwa Mwanalumango kilichopo Kisarawe mkoani Pwani, zilisikika ngoma zikipigwa, vibwebwe vikafungwa, lakini wachezaji nao wakacheza. Kumbe ilikuwa ni furaha kubwa kwa kabila la Wakinga kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi nzuri ya kijana wao mpendwa aliyetunukiwa nuru ya upendo isiyo na shaka ndani mwe. Sasa basi, kupitia makala hii, huyu hapa kijana aliyeumaliza mwendo kama mfano ngarawa iliyotoboka katikati ya maji, Fred Gordon Kiluswa. Fred Gordon Kiluswa alianza elimu yake msingi katika shule iliyoitwa Bunge Primary School iliyopo Posta, lakini baada ya kumaliza akajiunga na elimu ya sekondari katika shule iliyoitwa Kent Secondary School. Lakini vipi tuendelee kuutafuta mwanga ulio gizani ilhali aliye nao kauzima? Ama kweli siku zote mipango mikubwa haikamiliki kwa jitihada ndogo. Ni kweli tulipambana kuhusu wewe, tukasaidiana kuhusu wewe, na tulipohitaji kushauriana pia tulishauriana kuhusu wewe, lakini mwisho wa siku tukasahau nguvu tulizonazo hazizidi kudura za Mwenyezi Mungu. Nenda mpambanaji, nenda jasiri, lakini nenda Fred Gordon Kiluswa, kijana ulioondoka wakati bado utamu wa kipaji chako hatujala tukashiba.
Na amefanya mambo makubwa sana akitokea Kaole Sanaa Group.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.